Kaunti ya Nairobi ambapo tunaungana naye Gatete Njoroge akiwa katika eneo la Embakasi East. Gatete Njoroge, hali ikoje kwa hivi sasa na iwapo matokeo tayari yameshaanza kutolewa? Tupatie matokeo kutoka huko.
Naam Lulu, bado tunasubiria matokeo yaweze kukamilishwa na kutangazwa hivi sasa. Bado shughuli nzima ya kujumlisha kura inaendelea, na iwapo tu tunaweza kuonyesha watazamaji wetu ni kwamba haya ndiyo masanduku ya kura ambayo wale wasimamizi waliokuwa wakisimamia vituo vya kupiga kura walifika hapa navyo, na humu ndani wameweka fomu au stakabadhi ambazo zinajumlisha matokeo ya uchaguzi na pamoja tu na vifaa vingine ambavyo viliweza kuhusika. Lulu, hapo jana na hata usiku wa leo ni kuwa kulikuwa na umati mkubwa wa wale wasimamizi wa uchaguzi waliokuwa wamepanga foleni, lakini unapotazama hapa hakuna hali ya msongamano, kwani wengi wao tayari wameweza kufika mbele ya yule msimamizi wa kituo cha kujumlisha katika eneo bunge la Embakasi East ama Embakasi Mashariki. Msimamizi anapofika katika kituo hiki cha kujumlisha, kituo chake cha kwanza ni katika meza hii ambapo anawasilisha fomu hizo. Kuna maafisa wa IEBC ambao wanakagua fomu hizo pamoja na matokeo, na baada ya wao kudhibitisha ya kwamba kila kitu kishwari, wanasonga hapa kando. Kuna maafisa kadhaa wa IEBC hapa kando. Kuna yule afisa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mitandao na anahakikisha kwamba amechukua kile kifaa cha kuwatambulisha wapigaji kura almaarufu KIEMS kit, na anahakikisha kuwa kura zilizopiga katika kituo hicho kiliweza kutumwa katika mtandao. Baada ya kuweza kudhibitisha na kukabidhi afisa huyo kifaa kile cha KIEMS kit, anaelekea moja kwa moja hadi katika eneo hili ambapo unaona wamekusanyika ni wengi, kwani wote waliofika na kuruhusiwa ambao baada ya kumaliza na maafisa wa kwanza wa IEBC waliokagua bidhaa zao na kukagua fomu za matokeo wanasubiri hapa, na hapa wanamkabidhi afisa anayesimamia kituo hiki cha kumjumlisha kura, na ndiye anayedhibitisha wa mwisho. Baada ya kudhibitisha, Lulu na Rashid, anatangaza hivi sasa matokeo kutoka vituo 126 kati ya vituo 234. Lulu, tumeweza kupokea matokeo hayo na yakatangazwa rasmi. Na katika kinyang'anyiro cha urais tuna Raila Odinga ambaye anaongoza kwa kura 28,214. William Ruto yuko na kura 16,542. Wajackoyah ana kura 191. David Mwaure ana kura 127. Katika kinyang'anyiro cha ugavana, Johnson Sakaja anaongoza kwa kura 21,914, lakini anafuatwa kwa karibu sana na mgombea wa Jubilee Polycarp Igathe aliye na kura 21,736. Kuna wale ambao wanagombea useneta akiongozwa na Edwin Sifuna aliye na kura 27,544, Margaret Wanjiru aliye na kura 15,399. Katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa kike, Esther Passaris ndiye anaongoza kwa kura 26,014. Millicent Omanga wa UDA anamfuata kwa kura 17,968. Katika kinyang'anyiro cha ubunge ni mbunge wa sasa wa eneo hili Babu Owino ndiye anayeongoza kwa kura 26,998, akifuatwa kwa karibu na yule wa UDA ambaye ndiye Francis Muriithi akiwa na kura 16,909. Basi baada ya matokeo hayo yanayowasilishwa na wasimamizi kutoka vituo mbalimbali kutoka kaunti, kutoka maeneo kutoka vituo 234 kuwakilisha mbele ya afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi Mashariki.
Baada ya kupokea fomu na kutangaza fomu hizo, zinakuja moja kwa moja hadi katika meza hii ambapo wanajumlisha na matokeo ambayo nimeweza kuwasomea kutoka vituo 126. Mpiga picha wangu wakikaribia tu na kuwaonyesha ni kwamba kuna maafisa hapa ambao kazi yao ni kujumlisha baada ya afisa anayesimamia eneo bunge hili, afisa wa uchaguzi anayesimamia shughuli nzima ya uchaguzi katika eneo bunge hili kutangaza na kusema ya kwamba matokeo haya ameweza kuyathibitisha, yanaletwa hapa na maafisa hawa wanaweza kuyaweka kwenye mitandao, na kwa hivyo tunaweza kuzipata moja kwa moja. Na iwapo tu mpiga picha wangu anaweza kuonyesha vile hali inaendelea, ni kwamba afisa yule naibu wa afisa anayesimamia shughuli ya uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi Mashariki ndiye sasa anaongoza shughuli nzima akisoma matokeo. Tunaona ya kwamba shughuli inaharakishwa kwa ajili wagombeaji wamefika hapa. Unaweza muona Babu Owino ameweza kuwasili hapa pamoja na wale wafuasi wake, akiwa na matarajio amekesha hapa. Wanashangaa, kumekuwa na mzozo kidogo wakiwataka maafisa hawa wanaosimamia shughuli nzima kuharakisha, kwani kutoka jana asubuhi wamekita kambi hapa, lakini hawajui shughuli nzima itaisha lini, Lulu. Lakini wanataraji kuwa kwa sasa kwa ajili hakuna msongamano na kwamba wengi wao wanaonekana wasimamizi wa vituo vya kupiga kura wengi wao tayari wamekabidhi fomu hizo. Wanataraji kuwa ifikapo mwendo wa saa 7 mchana hivi basi shughuli nzima itakuwa imekwisha, na wale ambao wataibuka washindi basi watatangazwa na kupata fursa ya kuwatumikia wakaazi wa eneo hili kwa muda wa miaka 5. Lulu.
Kariuki 000, Kio 0.